Hallelujah.
Hallelujah.
So leo ni siku nzuri sana
Today is a very blessed day
kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa,
for everyone who is here today.
na nimefurahi kumwona kila mtu,
I'm very happy to see each and every one of you.
kila mtu,
Every one of you.
kila mtu
Each and every one of you.
kwa jina lako,
By your name,
kwa jina lako.
by your own name.
Nafurahi sana kukuona siku ya leo.
I'm very happy to see you here today.
Imekuwa ni muda mrefu sana,
It's been a minute since I've seen you,
lakini leo nimekuona, nimesikia, nimefurahi.
but today that I've seen you, I'm very happy.
Hebu tumpe Yesu sasa utukufu.
Please let's clap our hands for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tukae.
You may be seated.
I'm very happy to see all the visitors from all around the world,
Nina furaha sana kuona wageni wote kutoka ulimwenguni,
starting from France,
kuanzia Ufaransa,
Croatia.
Croatia.
We remember very much your testimony about Maria.
Tunakumbuka ushuhuda wako kuhusu Maria.
How many of you remember his testimony about Maria?
Wangapi mnakumbuka?
Yes. And then from Ethiopia, the land of the Bible,
Na wageni kutoka Ethiopia,
you are most welcome.
karibuni sana.
Today we have visitors from Ethiopia,
Leo tuna wageni kutoka Misri,
the land of the Bible.
ulimwengu ilipotoka Biblia.
So we are very alive today.
Leo tuko imara sana.
I say we are very... Come on now, give it up to Jesus. Come on now. Yes, yes, yes. Hallelujah. Praise God. Praise God.
Yes.
You may be seated.
Mnaweza kuketi sasa.
I know there are so many visitors.
Najua kuna wageni wengi sana.
I was thinking, how did I get here? How did I get here?
Nilikuwa na tafakari, nimefikaje hapa nilipo leo?
I was just thinking.
Nilikuwa na tafakari,
Lord Jesus, how did I get here where I am today?
Mungu wangu, nimefikaje hapa nilipo leo?
I know it's a big history,
Najua historia ni ndefu,
but just to think and to meditate the faithfulness of the Lord,
lakini kukaa na kutafakari uaminifu wa Mwenyezi Mungu,
just for him to be able to bring you up step by step
uaminifu wa Mungu kukunyanyua hatua hadi hatua
in front of the good people who like you or love you,
mbele ya watu wanaokupenda na kukuthamini
and in front of your adversaries.
na mbele ya watu wasiokupenda pia,
And you still come up victorious.
na bado unanyanyuka mshindi,
I say, and you still come up victorious.
bado unakuwa mshindi.
It is something great, so great to give God glory.
Ni jambo la kushangaza na la kumpa Mungu utukufu.
Sometimes we ought to ask ourselves, how did I get here?
Mara nyingine tunapaswa kujiuliza, nimefikaje hapa?
How did I come this far?
Nimefikaje umbali wote huu
If it was not for the mercies of God,
kama sio kwa huruma za Mwenyezi Mungu?
how did I make it?
Nimefikaje hapa?
How did I make it here?
Nimefikaje hapa nilipo leo?
We have to ponder this sometimes.
Lazima tutafakari.
Yes, we do have.
Lazima tutafakari.
It's not easy
Sio rahisi
in this world of people quitting from doing the work of God because of so many adversaries.
kwenye ulimwengu wa watu kukata tamaa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya changamoto nyingi wanazokutana nazo. Sio rahisi.
People do quit.
Watu wanakata tamaa.
People do get discouragements.
Watu wanavunjika mioyo.
But we keep on standing.
Lakini tunasimama imara.
We keep on standing.
Tunasimama imara.
We keep on moving.
Tunasonga mbele.
Day by day by day, we keep on going.
Siku hadi siku hadi siku tunasonga mbele.
We keep on going.
Tunazidi kusonga mbele.
Never give up.
Usikate tamaa.
I say never ever give up.
Usikate tamaa kamwe.
There is a treasure ahead of you.
Kuna hazina mbele yako.
I say there is a treasure ahead of you.
Kuna hazina mbele yako.
If you don't give up.
Ukichagua kutokukata tamaa.
And don't focus on the things people talk against you.
Na usiangalie mambo watu wanaokuongelea mabaya, usiyazingatie hayo.
Focus on your assignment.
Kaza kwenye kusudi lako.
Ay, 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 ay. Come on now. Focus on your what?
Kaza kwenye kusudi.
Focus on your assignment.
Kaza kwenye kusudi lako.
One of my quotes, remember,
Moja ya misemo yangu,
when they block your road,
wakiziba barabara yako,
there is a sky to fly.
kuna anga la kupaa.
Come on now. Ah! Come on now. When they block your road, there is a sky to fly.
Wakiziba barabara yako, kuna anga la kupaa.
Never sit down and complain about people blocking you.
Usikae chini na kulalamika kuhusu watu kukuzuia.
There is a sky to fly, man.
Kuna anga la kupaa.
You can fly.
Unaweza kupaa
Anytime you want, fly.
wakati wowote unapotaka paa.
You have God's assignment, fly.
Na hilo kusudi, paa.
I say keep on flying.
Endelea kupaa juu.
I want to read here from the book of Isaiah. You may be seated if you want.
Ningependa kusoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya
Only one verse.
mstari mmoja tu.
I didn't come with many verses today.
Sijaja na mistari mingi kwa siku ya leo.
Just one verse.
Mstari mmoja tu.
And this is enough for your meal
Na unatosha kuwa chakula cha kushibisha kabisa.
for 40 days.
Chakula cha siku 40.
Ah, yeah, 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 yeah. Hallelujah, hallelujah. Isaiah 29,
Isaya 29
verse 14.
mstari wa 14.
Yes, Isaiah 29
Isaya 29
and verse 14.
mstari wa 14.
So you will read in Swahili, okay?
Okay.
I read in English from the Amplified Bible. Therefore, listen carefully. I will again do marvelous and amazing things with these people.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa.
Wonderful and astonishing things.
Kazi ya ajabu na muujiza.
And the wisdom of their wise men will perish.
Na akili za watu wao wenye akili zitapotea.
And the understanding of their discerning men will be hidden.
Na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Listen, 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 everybody.
Nisikilize kila mtu.
God is about to do something different, a very new one in this time.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya nyakati hizi.
Such a time as we have right now.
Nyakati hizi tulizonazo.
And he wants to use you.
Mungu anataka kukutumia wewe.
What did I say? He wants to use you.
Mungu anataka kukutumia wewe.
Don't wait for God to use me.
Usisubiri Mungu anitumie mimi.
He has already used me.
Ameshanitumia mimi.
My assignment is to spread the mantle of anointing to you.
Agizo langu ni kusambaza huu upako kwenu.
When you take it, you do it.
Ukichukua kijiti hiki unafanya, unakimbia nacho.
You run with it and do it. Do I have people receiving here?
Je, nina watu wanaopokea leo?
I say, do I have people receiving here?
Nina Watu wanapokea leo.
God is saying in his word here,
Mungu anasema kwenye neno lake.
I repeat, therefore listen carefully.
Narudia. Kwa sababu hii,
I will again, say again,
sema tena.
I will again do marvelous and amazing things in these people.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa.
Wonderful and astonishing things.
Kazi ya ajabu na muujiza.
And the wisdom of their wise men will perish.
Na akili za watu wao wenye akili zitapotea.
And the understanding of their discerning men will be hidden.
Na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
If you ever seen miracles in this church,
Kama umewahi kuona miujiza kwenye hili kanisa,
if you ever seen anything that God had used me before,
kama umewahi kumuona Mungu akinitumia kwa namna yoyote ile,
now I want to announce that you haven't seen anything. Now it's your turn. You will do more than me.
nataka kutangaza kwamba bado hujaona.
You will do more than me.
Utafanya makubwa kuliko niliyoyafanya mimi.
I don't see people receiving here.
Sioni watu wakipokea.
I don't see people receiving here.
Sioni watu wakipokea.
It is your turn.
Ni wakati wako sasa.
I say it is your turn
Ni wakati wako sasa
to run with the torch.
kukimbia na nuru hii, kukimbia na tochi hii,
To run with the torch. To run with the torch.
kukimbia na tochi hii,
To run with the baton.
kukimbia na kijiti hiki.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
How many of you are ready?
Wangapi mko tayari?
It is indeed not a time for you to wait to be prayed for headache.
Sio wakati wa kusubiri uombewe kichwa chako kipone kama kinauma.
It is not the time now.
Sio wakati kabisa.
I repeat. I repeat.
Narudia.
It is not the time to wait for me to pray for your headache.
Sio wakati wa mimi kusubiria, sio wakati wa mimi kusubiria wewe nikuombee kichwa chako kipone.
It is the time for you to pray for someone else.
Ni wakati wako wa kumwombea mtu mwingine.
For you to receive and lay hands on other people.
Ni wakati wako kupokea na kuwaekea wengine mikono.
How many of you are ready?
Wangapi mko tayari?
How many of you are ready?
Wangapi mko tayari?
Woo! Hallelujah. Lift up your hands, everyone.
Nyanyua mikono yako juu.
If you can see it,
Kama unaona,
you can receive it.
unaweza kupokea.
As far as your eyes can see,
Kama macho yako yanaweza kuona,
it is yours.
ni cha kwako hiko unachokiona.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
If you can see it in your spiritual eyes,
Kama unaweza kuona kwenye macho yako kwenye ulimwengu wa kiroho, unaweza kupokea.
you can receive it. Hey, hallelujah. I say, if you can see it in your spiritual eyes,
Haleluya. Kama unaona kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kupokea.
you can receive it. I see some other people are receiving already.
Naona watu wanapokea tayari.
If you can see it, if you can see it, you can receive it.
Kama unaona, kama unaona, unaweza kupokea.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina la Yesu Kristo.
I release the mantle.
Naachilia kijiti hiki.
I release the anointing.
Naachilia upako huu.
I release the anointing to everyone, to everyone, everybody here
Naachilia upako huu kwa kila mmoja, kwa kila mmoja aliyepo hapa anayetaka,
who is wanting, who is craving for,
mwenye shauku, pokea
receive it in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
And do the impossibles.
Na ukafanye yaliyoshindikana.
I say, do the impossibles.
Ukafanye yaliyoshindikana.
I say, do the impossible.
Ukafanye yaliyoshindikana.
Yeah.
Bring that person, bring that one here.
Mlete huyo hapa.
Here. Here.
Mlete mbele ya nabii.
Bring that one here. I want him to receive more from here. And yes.
Ningependa apokee zaidi kutoka kwangu.
Did you come with him? Come, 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 come together.
Njooni wote hapa mbele.
Yes. And Pastor Boris, come, come with, yes.
Na Boris
And you, sister, come, come too.
and Lucinda,
Yes. Give me the anointing oil.
nipe mafuta ya upako.
God wants, you see, these people are from Ethiopia.
Hawa watu wametoka Misri.
They are ready to receive.
Wako tayari kupokea.
They are ready to receive.
Wako tayari kupokea.
Ethiopia will never be the same again.
Ethiopia haitakuwa kama ilivyokuwa kamwe.
I repeat, Ethiopia will never be the same again.
Narudia. Ethiopia haitakuwa kama ilivyokuwa kamwe.
Bring the oil here.
Niletee mafuta hayo.
I want to anoint these people from Ethiopia.
Ningependa kuwapaka hao watu mafuta kutoka Ethiopia.
Now bring him close to me. From today, this anointing, yes,
Kuanzia leo, mafuta haya, upako huu, upokee.
receive it, receive it, receive it.
Pokea. Pokea.
It's done.
Ameshapokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bring the other one.
Mlete na mwingine.
Brother, God is giving you the nations.
Mungu anakupa mataifa.
Yes, God is giving you the nations from Ethiopia.
Mungu anakupa mataifa kutoka Ethiopia.
God is bringing the light in you to shine than never before.
Mungu analeta nuru ing'ae ndani yako kama haijawahi kung'aa.
All of the past, forget about it, because God is doing a fresh thing.
Ya kale yote yamepita kwa sababu Mungu anakupa mwanzo mpya.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
Receive. Rabrasoba Kosandria. Take it.
Pokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus, give Jesus a big clap, everybody.
Pigie Yesu makofi.
I want this sister. This sister, come here.
Ningependa huyu dada njoo mbele yangu.
Come here. I want to speak something. God has given you a big assignment.
Mungu amekupa wito mkubwa.
God has given you a big assignment to accomplish.
Mungu amekupa kazi kubwa ya kufanya.
But there has been a lot of hindrances
Lakini kumekuwa na vizuizi vingi sana.
from relationships to many other hindrances.
Kuanzia mahusiano mpaka vizuizi vingine vingi.
But God tells me that from now, never remember of your past.
Lakini Mungu ananiambia kuanzia leo usikumbuke ya kale.
Focus on your calling.
Kaza kwenye wito wako.
Focus on your assignment.
Kaza kwenye agizo lako.
From today, I want to anoint you for special, special assignment
Kuanzia leo. Nataka nikupake mafuta kwa kusudi maalum kwamba utagusa mataifa.
that you will touch the nations. In Jesus' name, receive the touch of the Holy Spirit.
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Jesus.
Ratiba zingine.
Anyone who is sick here?
Kuna yoyote anayeumwa hapa?
Anyone who is feeling not good here?
Kuna yoyote hajisikii vizuri hapa?
Put your hand here.
Weka mkono wako kwenye juu ya kifua chako.
If you don't feel good in your body anyhow, put your hand here.
Kama kuna namna yoyote hujisikii vizuri, weka mkono kifuani.
I release healing.
Naachilia upako.
Healing of any kind, of any sort,
Naachilia upako wa uponyaji utakaoponya chochote kile kinachokusumbua.
that will heal any kind of disease,
Utaponya magonjwa aina yoyote yale.
any kind of affliction
Usumbufu wa aina yoyote mwilini, kwenye mwili wako.
in your body. Now.
Sasa.
I say now.
Sasa
Under my voice, now. In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji.
Be healed. Be healed.
Pokea uponyaji.
Free.
Uko huru.
Amen.